Bila shaka mtazamaji wangu, kando na habari hizo za maandamano ya hapo jana, tupate taarifa hii kutoka kaunti ya Meru ambapo mamlaka inayosimamia ukarabati wa barabara kuu nchini ni KENHA ilitoa ahadi kwa wakazi wa kijiji cha Kienderu kuwakarabatia barabara, ila ahadi hiyo ikatekelezwa katika kijiji cha Kithoka katika kaunti hiyo ya Meru. Sasa wakazi wa Kienderu wamesalia na lalama vinywani mwao wakidai kunyanyaswa na kuhadaiwa. Ni baada ya kuona kibao cha mradi wa barabara ya Ruiri Kienderu ikiegeshwa katika kijiji cha Kithoka. Mbona wakachezwa shere? Ndio swali wanalouliza, naye Sam Wanyoike akafika ili mradi tuwasikie.
Baadhi ya wakazi wa kutoka kijiji cha Kienderu, kaunti ya Meru, wameelezea hofu ya kubadilishwa kwa barabara ya kutoka Ruiri hadi Kienderu na shirika la KENHA.
Barabara tulipigania sana na tukaahidiwa na rais in the year 2022 that itatengenezwa. Tumekuwa tukibishania hiyo barabara mpaka tukaona tenda imetolewa na Kenya. Lakini baada ya tenda kupeanwa, sisi tumekuja kugundua kibao cha kutengeneza hiyo barabara kimewekwa junction ya Maua Ruiri, kuashiria ya kwamba ni kama kuna njama ya kubadilisha hiyo barabara, ujenzi wa hiyo barabara kujengwa barabara ingine yenye hatuelewi.
Sasa hatuelewi kama Kienderu imekuja hapa, sisi tukaenda ng'ambo ile, ndio maana tuko hapa, na kulingana na vile tuko tumekuja hapa kutetea haki yetu. Sisi ni wana Kenya, tunalipa kodi na tuko tayari kupigania hiyo barabara mpaka irudi mahali hii inastahili kukua.
Sasa hii barabara vizuri, ukiangalia ni barabara inafanya kazi, imefukua tarmac, inaendelea, ni maintenance inahitajika. Sasa hii contract ilipeanwa ndio ile barabara yetu ifanywe, kwa sababu ile ni barabara ya matope na ilipeanwa contract tukaijengewe, saa hii itumiki, haijakuwa ikitumika for long. Na sasa wakati imepeanwa, contractor amebadilishwa, sijui ni nani amehusika.
Tumejaribu kwa njia yote, tumepeleka hata barua kutoka Nairobi, hata Our Excellency Rahim Daudi tulikuwa naye kwa ofisi yake, akatuambia hii njia itakuwa diverted, na inaonekana saa hii kile tumekuta hapa ni hii kibao ya kuonyesha. Kwa hivyo ukweli njia imeshaenda na hatutaruhusu, kwa sababu hii kibao ilikuwa Ngachuma mahali inakutania na njia ya Ichangu.
Naam, hawa wamekuwa wakazi wa kijiji cha Kienderu wakitoa lalama zao kuhusu ujenzi wa barabara yao pamoja na kibao hichi kilicho nyuma yangu. Kutoka kaunti ya Meru nikiripotia NTV Mashinani, jina langu ni Sam Wanyoike.